Siku ya leo. Mungu awe pamoja nanyi, na hatutaacha kukaribisha wale wote wenye kutufuata kwa mbali. Mungu awabariki pia kwa neno la asubuhi ya leo. Kila mmoja alipokee na aliweke akiba ndani ya maisha yake.
Amina.
Pamoja na hiyo tunataka kumkaribisha Yesu katika kutaniko letu ili mhubiri wetu atakaposimama Roho Mtakatifu amjaze.
Amina.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaleta mtumishi wako katika vitanga vya mikono yako. Anataka kusimama, lakini tutakaribisha wewe kwanza pamoja na nguvu zote za Roho Mtakatifu. Atakaposimama Bwana, afurike nguvu za Roho Mtakatifu zinene ndani yake, mwanadamu anyamaze na umungu uingie, hata unaweza kuleta maneno yanayofaa ya kutusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Tunakataa makusudio ya adui shetani, tunaipinga na kuikatilizia mbali. Acha neno lako lisikike kwa amani na kila mmoja apokee maneno yanayofaa. Tunapoomba kweli twajua wasikia na yaliyo mema kwetu tutayafanya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, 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 amen. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuonana tena siku ya leo.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na leo tutazungumzia juu ya ulimi. Tuangalie katika kitabu waraka wa Yakobo ile sura yake ya 3 na mstari wa 5.
Sura ya 3 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Ulimi ni sehemu ya mwili ambayo mtu anatumia kwa kuweza kuongea. Yaani kwa kutosha maneno mtu anatumia ulimi. Sasa hii ulimi inatosha maneno mazuri na maneno mabaya. Ulimi inasema ukweli na uongo. Sasa ukweli ni upi? Ukweli ni ile wakati mtu anasema ile ambayo atafanya, ile ambayo inatoka moyoni mwake, ile yenye iko kwa roho yake, mtu anaisema, ile ni ukweli. Uongo sasa, mtu anasema kwa kudanganya, anasema mambo yenye hatafanya, anasema mambo yenye haiko kumoyo wake. Katika Biblia tunaona hiyo mifano ya ukweli na uongo. Shadrach, Meshach na Abednego wakati walikuwa mbele ya mfalme, au wakasema aseme sisi hatutaabudu sanamu. Mfalme akasema mwenye taabudu lazima atupwe katika tanuru la moto. Wao wasema siye, ewe na hatutaabudu sanamu. Ale kama mtatutupa mtatutupa. Mungu mwenyewe tunatumikia atatuokoa. Balikataa, na ni kweli hawakuogopa, hawakutishwa, na Mungu aliwaokoa. Tunaona mwenyewe alisema uongo umo Biblia, Anania na Safira. Anania na Safira wanaenda kudanganya mitume. Lenye liliwapata ilikuwa hatari. Ulimi mtu anaweza kuisema, unaweza kutoa maneno, ile maneno inajenga taifa. Ile maneno inaokoa watu, watu wanatubu, wanaacha dhambi, wanaingia kwa Yesu. Ulimi tena inaweza kutumiwa kwa kuangusha watu. Wale mtu analeta ulimi, watu wanakimbia, watu wanaingia mshida, wanaenda huko na huko wakiacha vitu vyao, kisha wakisha kimbia kama ni wamwizi wanaanza kuiba, wanaanza kuiba. Kumbe waliodanganya watu kusudi watu wakimbie wanyang'anyiwe. Ulimi ni hatari.
Ulimi inabariki tena inalaani. Watu wanaweza kufunga, wanafunga nyama zote za dunia na za bahari wanaweza kuzifunga. Simba zinafungiwa, tembo zinafungiwa, na zingine nyama hatari zinafungiwa, hata nyoka zinafungiwa, lakini ulimi kuufunga ni hatari, ni vigumu kuiweza kuifunga. Na ulimi kutumiwa mara nyingi kwa kweli, kutumiwa tena kwa hila. Uongo ndiyo kamba yenye inafunga kila dhambi. Mtu ambaye anaenda kuua akikamatiwa atatumia ulimi kwa kusema uongo, hapana, hapana, sikufanya, sikukamatiwa. Pale wenyewe wanaenda kufanya uzinzi na washarati, wanapokamatiwa wanasema hapana, hapana, siku. Hata kama umkamati wazi.